Na mtazamaji, kila wakati kunaporipotiwa visa vya ulanguzi wa pembe za ndovu, wengi hujiuliza iwapo kuna mbinu zozote zinazoweza kudhibiti biashara hiyo haramu. Lakini kwa sasa utumizi wa teknolojia katika mbuga za wanyama huenda ukaleta matumizi mapya miongoni mwa walinzi wa mbuga hizo. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi alizuru mbuga ya wanyama ya Mara na kuhudhuria doria za walinzi. Na sasa basi nampisha ili aweze kutusimulia mengi kwenye Kinaganaga.
Maasai Mara, mojawapo ya mbuga zilizotajika sana barani Afrika, huku ikiwa na maelfu ya wanyama. Kivutio kikubwa pia huwa ni tamaduni za jamii ya Wamasai inayotumbuiza watalii wa kitaifa na kimataifa wanaozuru mbuga hii. Mbali na kuwa kama pepo kwa wanyamapori, mbuga hii imeonekana kuvutia majangili wanaowawinda wanyamapori kwa madhumuni ya kuuza wanachovuna kutoka kwao.
Kuna mtu amkuniuliza ya.
Ukitizama kikosi hiki kwa umbali, utadhani ni askari waliokiuka nidhamu kiasi kwamba wamo katika mitandao ya kijamii badala ya kulinda mbuga hii. Umekosea, wapo kazini. Wanatumia mtandao unaowawezesha kutoa taarifa kwa njia ya moja kwa moja katika kituo kikuu kupitia simu zao za rununu.
And there has been a lot of poaching incidences that were coming in, and a lot of animals were getting snared, speared, poisoned, and a lot of deaths were happening as a consequence.
We got an application that we are using in the conservancies to collect data. So we got a number of 229 rangers in the field who collect data on daily patrols.
Mtandao huu ujulikanao kama Wild App unawasaidia walinzi katika kuorodhesha wanyama na maeneo wanayopatikana kwa wingi sawia na kupiga ripoti mara moja wanapokumbana na changamoto za kiusalama katika operesheni zao.
Zamani tulikuwa tunachukua data kwa kuandika kwa karatasi ama kwa kitabu kwa kila siku.
Kama kwa Naboisho tuko na station 8 ya askari na kila station inaandika report. So ni kazi ya manager kuenda round kuangalia ile vitabu. So unapata saa ingine labda imenyeshewa ama imeraruka, ile information imepotea.
Kazi imekuwa rahisi kwa sababu tunatumia hii Wild App ambaye imerahisisha kazi kwa sababu unachukua information kwa hiyo Wild ina save, alafu baadaye unatuma.
Huku wengine wakiwa kwenye gari, wenzao wanashika doria kwa miguu, jicho moja ukiangazia upana wa Mara kuona jinsi usalama ulivyo, la pili likiwa mtandaoni kuona iwapo kuna ripoti yoyote kuhusu waliko.
Pamoja na kikosi hiki cha walinzi wa wanyamapori, tuko katika eneo la Mara ambapo tunafanya doria ya jioni kuona ni vipi ambavyo teknolojia hii inasaidia kazi zao.
Doria kama hizi hapo awali zilikuwa kama kumtafuta paka mweusi gizani. Kulingana na walinzi hawa, sasa kutambua kuliko changamoto za kiusalama kwa wanyamapori na jamii zinazoishi hapa kumekuwa rahisi, kwani licha ya hesabu za wanyama walioko hapa, teknolojia hii pia inawawezesha kuzungumza na makao makuu kwa njia ya moja kwa moja.
This application has an option of a panic alert. So it's called panic button. So once you click the panic button, it sends the information of your location, GPS coordinates, to the conservancy manager and also to the regional administrator.
Mbali na wanyamapori, wakuu wa walinzi hawa pia wanawezeshwa kujua iwapo wafanyikazi wao wanashika doria ipasavyo, kwani teknolojia hii ina uwezo wa kuhesabu umbali wa kilomita wanaosafiri walinzi katika doria zao, mbali na kutambua eneo mahsusi walipo.
Tunawaangalia, tunaona mahali wamefanya kwa hilo siku, wametembea kilomita kiasi ngapi, na hapo pia unaweza jua ni ranger yupi amefanya vizuri ikifika mwisho wa mwezi.
Maeneo hatari pia hutambuliwa na maafisa zaidi kutumwa kuendeleza doria na kupambana na kero linalotishia kupokonya taifa hili kitita cha uchumi kinachotokana na utalii. Hassan Mugambi, Citizen TV.